Tunamshukuru Bwana Yesu kutupa nafasi nyingine tena hii kwa ajili ya mkate wa uzima. Kumbe Mungu alishajua mipango ya leo. Neno la leo ni fupi tu, wala sio refu kabisa. Itatoka andiko tu moja. Hebu tuombe kwa ajili ya neno. Mtakatifu, tunakushukuru kwa nafasi nyingine tena tumeipata kuumega mkate wa uzima chini ya miguu yako Bwana Yesu. Bado kuna mengi katika Biblia hii tunatakiwa kuyafahamu. Bado tunadaiwa maandiko ya kusoma ni mengi. Bado tunatakiwa tujifunze na watoto wetu bado tuwafundishe, ndugu zetu tuwalee. Baba yangu tusaidie kile ambacho tunatakiwa kupokea siku ya leo. Baba, mimi tu ni udongo, tu ni mavumbi, nitumie viungo vyangu, lakini pia na mimi ukanifundishe ninachopaswa kuelewa siku ya leo. Tunaomba vifaa vyote vikatii mamlaka yako na uwepo wako katika jina la Yesu. Kila kitu kitakachoendelea mahali hapa kikakupe utukufu. Katika jina la Yesu tukiomba na kushukuru. Amina, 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 wapendwa wangu, amina. Neno la leo, asante Yesu.
Amina. Amen.
Tutalitoa kwenye Mathayo sura ya 13. Mathayo Mtakatifu sura ya 13. Tutasoma kuanzia hapo mstari wa 24 na tutapata somo la leo sawasawa Bwana alivyotutayarishia. Tutasoma katika jina la Bwana. Inasema hivi: akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tuyakusanye? Akasema, la, mje mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja, msije, samahani, tarudia hapo. Mstari wa 29, akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani kwangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu la leo nilipewa jana usiku. Linasema tuepuke au tukatae, tusikubali magugu yakamea katika maisha yetu. Tusikubali tukalala usingizi tukaruhusu magugu yakamea katika maisha ni mwetu. Neno hili nilikuwa nalipata, nilikuwa nasikiliza mtumishi wa Mungu mmoja akifundisha umuhimu wa kuamka usiku na kuomba. Wengine wetu tunakuta Roho wa Mungu anatuhurumia, anatuamsha usiku wa manane, masaa yanafanana, yanafananaga yale yale tu. Kuna vitu anatakiwa tuombe, kuna vitu anatakiwa tu katika ulimwengu wa roho tuviweke sawa, kuna muda anataka tutumie na yeye. Na sasa hilo neno mtumishi wa Mungu akafundisha tena vizuri, akasema tukumbuke usiku ni muhimu sana kwa Mkristo ambaye unapambana vita, Mkristo ambaye unataka siku ya mwisho uhesabika katika walioshinda. Tumeambiwa ni yule ashindaye ndiye ataokoka. Sasa mpendwa, ujue katika kuna mchana, kuna magugu ya mchana na magugu ya usiku. Magugu ya usiku ni yale ambayo ni magugu ambayo unajua usiku ndio kama magonjwa ndio yanapandikizwa, ndio kama kuota ndoto za ajabu ni usiku, ndio kama watoto kutishwatishwa nyumbani ni usiku. Wagonjwa wengi, hata mimi saa hizi ile nikipata shida ya ugonjwa Mungu akaruhusu niugue, usiku ndio unauogopa, kwa sababu usiku hali ndio inakuwa ngumu. Sasa tunaonywa tusiruhusu magugu yakaota. Alafu tena kuna magugu kwenye maisha yetu yanakujaga mchana. Mchana mchana tu uko macho hivi, unaanza kuona mawazo yako. Usipokuwa makini, mawazo yetu inabidi tuyachunge sana kwa karibu.
Yaani usikubali mawazo. Yaani unakuta wengine sisi katika masuala ya huduma, masuala ya majukumu, unakuta makwazo yanakuja na wale watu unaoshughulika nao yale mambo. Wewe uepuka kukwazwa. Kina mama tuna vishawishi sana vya kuteta. Yaani kuteta, kitu kinatokea cha ajabu, unajikuta umeanza kuingia dhambi ya kuteta, kwa sababu kingine kinatokea unashangaa. Wewe vingine unatakiwa tu unyamaze, uviombee. Muombee toba muhusika, halafu songa mbele na Yesu Kristo. Mengine magugu ya mchana ni nini? Tuko macho. Yaani nimezungumzia hapo mawazo. Nyingine unakuta mawazo nini? Kuhukumu mtu. Unajua kila mtu ameitwa kwenye hii safari na kila mtu anatumika kwa vile alivyoitwa na vile safari, sawasawa na safari yake, sawasawa na sikio lake linavyosikia Roho Mtakatifu, sawasawa na utayari wake wa kutii. Kwa hiyo usimshangae mtu mwingine, mbona huyu ameokoka lakini anafanya hivi? Mbona huyu anapaswa kufanya hivi lakini anafanya hivi? Kama una neema ya kumshauri, mshauri. Kama hauna neema ya kumshauri, muombee. Ila songa mbele. Usifanye ukaingia nini? Mtego wa kuotesha magugu katika maisha yako, mchana kweupe kweupe. Kwa hiyo unakuta mitego ni mingi. Kuwa bize, mpendwa wangu, yani ukitaka uwe mshindi siku ya mwisho wa kuhesabu katika wale washindi ambao imeandikwa wataokoka, roho yako muda mwingi uwe katika hali ya maombi. Kuna mambo mengi ya kuombea, kuna watu wengi wa kuombea. Naogopa kuandikwa na malaika wako, huyu ni muombaji mbinafsi, anaombaga mambo yake tu. Yaani hiyo ogopa kabisa. Unajua nimejifunzaga mimi nikionaga changamoto kwenye eneo fulani, labda vijana wetu wanasumbua, watoto wetu wanasumbua, sijui uchumi umeingiliwa na hiki na kile, sijui afya ni hivi. Natafutaga wenye vijana wanahitaji maombi, wale ndio nawatangulizaga kwanza mbele. Watoto ambao tunajua tunawalea wako wengine nchi mbalimbali, hao ndio nawatangulizaga. Ninajua fulani anahitaji fulani kwenye afya yake, kwenye uzazi, kwenye kijana wake, kwenye binti, nawatanguliza. Wengine hata hatuongei, wengine hatujaongea nao miezi mingi tu, lakini mi najua huyu ana changamoto na watoto wake, ninaomba. Kwa hiyo tunatakiwa tukuwe katika hali ya maombi. Halafu sisi kina mama tunavyotunza mazingira yetu usafi, tunahakikisha tumefagia, tumefuta vumbi. Mpendwa wangu, kama umeokoka na unasikia sauti yangu na unajua umemkiri Yesu Kristo, mazingira yako ya kiroho unapoishi, mtaa wa kwenu, nyumba zenu, mji wenu, nchi na kule ambako tulitoka, nchi zetu tulizotoka, koo, familia, mpendwa, usikubali kuja kudaiwa kwa sababu hukuomba. Wewe kazi yako ni kuomba tu. Tumechanganyikana kwenye mafamilia. Kuna Wakristu, kuna Wakristu waenda kanisani, kuna Wakristu wameokoka wa mapambo, kuna Wakristu wameokoka wanaogopa mapambo, wanaogopa wasikose mbingu. Kuna wengine sio Wakristu kabisa, wako dini zingine kabisa. Kuna machanganyiko mengi. Kuna wengine kabisa hawana Mungu, wao wameamua maisha haya, wanataka watajirike, watajirike kwa njia zao, wafanikiwe kwa njia zao, hata kama ni za giza. Kwa mambo ya kuombea ni mengi. Kuwa makini. Roho Mtakatifu leo anataka nilenge wapi? Roho Mtakatifu leo anataka nishukuru tu, niabudu tu, leo nikemee, niombaje? Sisi ni maaskari wa kulinda. Usikubali magugu yakafanyaje? Yakakuwa katika maisha yako. Neno letu leo litakuwa ni fupi kwa sababu tumepewa maelekezo. Kuna kitu muhimu katika kundi letu la maombi tutakuwa tunakifuatilia. Mpendwa wangu, magugu usiku kama ni alamu weka. Amka kati ya saa 6 usiku na saa 9. Amka, sema kitu na Bwana. Amka, sikia, kwa sababu usipofanya hivyo, hawa ambao unaona kwenye hii Mathayo 13:24 mpaka 30 wanaopanda magugu, sijui kama wanachukuaga likizo. Sijui kama kuna siku wanasema leo tumechoka, hebu ngoja tuwape wapumue leo. Unataka wakija wale wakute wewe umeshafunga kila kitu, umeshaweka vizuri. Kuna kuomba kila wakati kabla watoto hawajalala. Kuna wapendwa wetu hapo wanafanya vizuri, wanafanya ibada na watoto wao. Haijalishi watoto wao ni wadogo, hawezi kutulia. Haijalishi wengine hawasikii, yani watundu watundu tu. Wanafanya ibada na maombi na watoto. Halafu wakienda kulala, wewe mama mtu mzima ambao unajua kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, hata kama hauko nyumbani, uko kazini, Hakikisha unasema kitu kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya afya yenu, ndugu zako, dada zako. Mimi huwa ninaomba, nasemaga hivi, ninaombea uzao wa baba yangu na tumbo la mama yangu. Wazazi wetu mimi walishatwaliwa mbele ya kiti cha hukumu, lakini ninajua kwa baba yangu pia kuna uzao, alafu kwa mama yangu kuna uzao. Sibagui mimi, ninawaombea wote kwa sababu najua Mungu atanidai, kwa sababu ninajua Biblia inasema, kuna mahali inasema ukijua kutenda mema na usitende ni dhambi. Nitahesabiwa dhambi kama mimi ninajua kuwaombea. Mungu anaweza akawasogeza, niwaombee. Kuna siku Mungu atawasogeza. Kuna wengine wameokoka vizuri kabisa, lakini kuna wengine bado wako kwenye safari. Neti niache kuwaombea Mungu kuwasogeza. Na wapo wengine kwa sababu ya mapito ya maisha, kuna wapo wengine sasa hivi hawaongei na mimi, nawaombea, hawaongei na mimi. Yaani kwamba kuna kitu nimewakwaza. Yaani unajua saa nyingine wewe jinsi unavyoenda njia zako unawakwaza watu. Saa nyingine mtu anataka akupeleke hivi, wewe unasema hapana, mimi nitaenda hivi. Lakini bado ninawaombea. Kwa sababu yote hayo ni wajibu wetu, na pia upendo wa Yesu Kristo ndani yangu. Kuna wengine tunao kwenye familia, wameoa kwenye familia, walizaa na watu wa kwenye familia, na kueleza ninawaombea. Kuna siku Mungu atawaokoa, kuna siku Mungu atakutana nao, kuna siku Mungu atawatengeneza. Unaona kina mama ambavyo sisi vijana au mabinti au vijana ambao tunamfuata Yesu Kristo, huwezi kuwa unasema umeokoka lakini unajiombea vya kwako tu. Hapana. Hii ni njia mojawapo ya kufanya nini? Kuzuia magugu yasikue. Na dakika 3 ninaamini nimebakiza. Magugu yasikue katika maisha yetu. Kuna mkugu mwanzoni hapa, ukirudi kusikiliza hili somo, Mungu akiruhusu, nimerekodi sauti. Kuna magugu ya usiku na magugu ya mchana. Magugu ya usiku tunaamka saa 6, kati ya saa 6 na saa 9 unaomba, hata kama wewe uwezo wako ni dakika 5. Omba vile Mungu anakupa neema. Unaanza unatubu, ukimaliza unashukuru, ukimaliza unashukuru ya kutosha, kutubu pia tuna ya kutosha. Tunatubia kwa ajili yetu, watu wa nyumba yetu, kama unaona hivyo dada zako, kaka zako, familia yenu, kina mama, huu unawaombeaga, huu unaombeaga hili kundi la maombi. Nasema kundi la maombi la kina mama. Mimi sasa hivi niko kundi moja tu, ni hili hapa. Nilianzaga miaka kama 5 6 hivi, nilikaa kundi fulani miaka kama 5 hivi. Lakini Mungu alinitoa huko, nikaletwa sasa huku. Haleluya. Mimi nimeitoga, huwa naendaga na huduma, naendaga hatua na hatua, huyu unamfikisha hapa, unasonga mbele. Haleluya. Unaomba toba, ukimaliza unaomba, haleluya, una shukurani. Ukimaliza shukurani, unaleta mahitaji. Ukimaliza mahitaji, ukimaliza kuomba, mpendwa, uwe na tabia ya kusema hivi, ninakemea roho za malipizi kulingana na kufuatilia maombi haya, kwa sababu kuna vitu vingine na watu wengine ukiwaombea, tumepitia wengine mapito, unaomba na mtu kumbe malipizi yanakukuta. Yakikuta wewe mwepesi kiroho yanakupata malipizi saa nyingine. Sio kwamba uogope, usiogope vita. Utahukumiwa kwa ile Ufunuo wa Yohana 21 nadhani ni 22, lakini waoga na wasioamini wameunganishwa na wachawi na kila kitu kule, wataenda kuchoma moto. Usiogopage kuomba. Na katika kuomba, katika hatua zako hizo, omba damu ya Yesu pale ipatakase pafunike. Nadhani mwanzoni mwanzoni ipatakase pafunike, alafu wewe omba ujazwe nguvu. Jazwa nguvu kabla ya kwenda kuomba nini? Kuombea mahitaji na kuombea kufungua watu. Usiogope mpendwa, wewe fanya wajibu wako, naye Yesu akutana na wewe. Neno letu la leo limesemaje? Tusikubali kuruhusu magugu yakamea katika maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu akubariki sana. Tunaweza kuendelea na kipindi chetu. Na Bwana Yesu akubariki. Asante sana kwa kunisikiliza. Asante. Karibu kiongozi wa kipindi. Naweza kuendelea.
Amina, amina mchungaji.
Wa leo, amen.
Naona.